Mahakama Tanzania, tunakwenda kidigitali. Sasa mambo ni fresh, ni fresh, ni fresh. Chap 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 chap. Ni kweli mahakama mtandao imerahisisha huduma. Mahakama Tanzania.
Karibu kwenye mwendelezo wa vipindi maalum vya maadhimisho ya Wiki ya Sheria nchini. Vinatoka hapa kwenye viwanja vya Nyerere Square, makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Na hii leo maonesho haya au maadhimisho haya yanazidi kunoga kwa kuwa zimesalia siku tatu tu kabla ya kufikia kilele chake Februari mosi 2024. Mimi ni Godfrey Kusolo, Ndalini Media, popote tunakufikia, na leo hii tutakuwa tukijikita kwenye banda hili. Hili linawahusu wadau wa haki jinai, kwa kuwa maadhimisho haya pia yamebeba kauli mbiu inayosisitiza umuhimu wa masuala ya haki. Tutakuwa hapa tukizungumza nao kuona tathmini kuanzia ile Januari 24, leo hii ikiwa ni Januari 28. Twende. Uhakika ni kwamba maadhimisho ya Wiki ya Sheria nchini yanaendelea kunoga, na kwa kuwa siku chache tu zimesalia kabla ya kilele, tumeona leo tutathmini kwenye banda hili la wadau wa haki jinai, kwa kuwa maadhimisho ya mwaka huu yanaegemea sana kuelezea umuhimu wa haki au dhana hii ya haki. Mwenyeji wetu ni Hawa Ali Mnguruta, yeye ni mkurugenzi msaidizi, kurugenzi ya usimamizi wa mashauri Mahakama ya Tanzania. Kwa hiyo atatupitisha hapa. Kwanza hongera Madam Hawa.
Nashukuru sana.
Kwa maoni yako kwanza, maadhimisho ya mwaka huu unayaonaje?
Maadhimisho ya mwaka huu ni mazuri sana na tunashukuru wananchi wameyapokea vizuri na wanafika kwa wingi kwa ajili ya kupata elimu na mambo mengine ambayo Mahakama ya Tanzania imeandaa. Kimsingi hapa tuko katika banda la wadau wa haki jinai na banda hili ndio limebeba kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki na siku ya sheria kwa mwaka huu, ambayo kama wote tunavyoifahamu inasema umuhimu wa dhana ya haki katika ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau wa haki jinai katika
Kabisa. Kuboresha mfumo.
kuboresha mfumo wa haki jinai. Kwa hiyo banda hili ndio banda mama, exactly, banda mama katika maadhimisho ya mwaka huu.
Nyie ndio wenyewe sasa
Kama wananchi watakavyokumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliunda tume ambayo ilipewa majukumu ya kutafiti na kuangalia utendaji kazi wa taasisi zinazounda haki jinai kwa lengo la kuboresha. Na taasisi hizi zote zinajumuisha mnyororo mzima wa utoaji haki, kuanzia kwenye kuzuia uhalifu, kubaini uhalifu, kukamata, kupeleleza, kushitaki, kuendesha mashtaka, hukumu na adhabu, pamoja na urekebishaji, yaani magereza. Kwa hiyo taasisi zinazounda mnyororo huu mzima zote, wadau wote wa haki jinai.
Mnyororo wote ndio wadau wote hao.
Na kimsingi hiyo ndio haki jinai, inaanzia kuanzia kule kwenye kuzuia, kubaini na kama nilivyosema mnyororo mzima. Sasa baada ya tume kufanya kazi yake na kutoa mapendekezo, na kwa kuwa tuko kwenye wiki ya sheria, Mahakama ya Tanzania ikaona wananchi wameshajua mapendekezo ya tume. Kwa hiyo tunaamini wanatamani kujua hizi taasisi za mnyororo wa haki jinai zinatekeleza vipi yale maelekezo ya tume.
Kusudio ni nini? Lengo kuu
Lengo kuu tunakusanyika hapa kwa lengo la kutoa mrejesho yale mapendekezo yaliyotolewa na tume, hizi taasisi kwenye mnyororo zinayatekeleza vipi, ili mwananchi ajue kama tume ilipendekeza jambo fulani, mpaka sasa hatua za utekelezaji ziko vipi, ni yapi yametekelezwa, yapi yanaendelea kutekelezwa.
aelewe
Kimsingi ndio umuhimu wa banda hili.
wa banda hili
Yes. Sasa nikianza kwa mahakama inavyotekeleza katika mapendekezo, nitaelezea swala na utekelezaji wake ni vipi kufikia hatua tulionayo sasa hivi.
inavyotekeleza sasa katika hayo maboresho haya mapendekezo.
Kwa kuanza na suala la upatikanaji wa mwenendo na hukumu kwa wakati. Hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa mapendekezo ya tume. Mahakama ya Tanzania inafanya jitihada za kuhakikisha mienendo na hukumu vinapatikana kwa wakati. Kwanza imekumbatia, kwa Kiingereza tunasema imeembrace teknolojia. Sasa hivi kuna mifumo ambayo hiyo mifumo katika utendaji kazi wake unatusaidia kupata nakala ya mwenendo na hukumu kwa wakati. Tuna mfumo ulioboreshwa wa usimamizi wa mashauri, ambao mfumo huu unamwezesha jaji au hakimu kuchukua mienendo moja kwa moja katika mfumo. Pale anapomaliza kuandika mwenendo, ile mienendo inakuwa tayari kwa kuchukuliwa. Vile vile na hukumu. Mfumo unawezesha hakimu au jaji kuandika hukumu ndani ya mfumo, na mpaka mwisho anabonyeza kitufe cha chapisha, ndo hukumu inaonekana imemalizika na inaweza kupatikana siku hiyo hiyo inapokuwa
Haki sawa kwa wakati
kabisa. Lakini pia kuna marekebisho ya sheria yaliyobadilisha lugha ya mahakama kutoka kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili. Kwa hiyo mahakama ikawa sasa hivi lugha ya mahakama ni Kiswahili. Wananchi wanatakiwa ile daraja la lugha lililopo kati ya wananchi na mahakama, wakati mahakama ilipokuwa inatumia Kiingereza, liondolewe. Yani kuwe na daraja. Kulikuwa kuna gap, sasa kuwe na daraja. Mahakama ikaona kuna haja ya kuwa na mfumo ambao utatusaidia kufanya tafsiri kutoka kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili na kinyume chake. Mfumo huo umekamilika na unatumika. Mfumo unatuwezesha, kwanza unafanya kazi mbili. Kwanza ni kunakilisha. Hakimu au jaji hana sababu ya kutumia muda kuandika. Atakaa na kusikiliza na kuwa makini kwenye ushahidi, mwenendo mzima wa shahidi. Mfumo ule utarekodi kwenye maandishi, utarekodi sauti ambayo baadaye itawekwa, itatoka kwenye maandishi. Na baadaye pia inaweza kutafsiriwa kutoka lugha ya Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili na kinyume chake. Kwa hiyo mbali na kupatikana kwa hukumu na mienendo kwa wakati, zinapatikana kwa lugha rafiki ambayo imezoeleka, ambayo pia ndo lugha ya mahakama, lugha ya Kiswahili.
kabisa. Swahili hivi, hebu nimsisitize huyu mtazamaji. Hivi mtazamaji unaelewa? Na kama huelewi elewi hivi, njoo hapa kwa wadau wa haki jinai, kwa sababu yanayofanyika hapa ni makubwa sana, ni utekelezaji mkubwa sana. Na kikubwa madam Hawa, niliona wakati wa ziara ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgeni rasmi katika uzinduzi, alivutiwa sana na huu mfumo mpya wa unukuzi na tafsiri ambao bila shaka ndio unaendelea kusimulia hapa.
Exactly.
Nataka endelee kupata elimu hasa kwa sababu bado tuko kwenye mifumo.
Kabisa.
Tija yake nini na mwananchi anauelewe vipi kwa wepesi? Ni mfumo mpya huu.
Ni mfumo mpya. Huu mfumo unasaidia upatikanaji wa haki kwa wakati. Kwa namna gani? Kwanza, muda hakimu anaochukua kuandika kwa mkono, muda unachukua muda mrefu. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hata usikilizwaji wa mashahidi, ile hebu rudia hapo, fanya hivi, inachukua muda. Kwa hiyo mfumo huu utarahisisha, utaokoa muda kwanza. Lakini pili, kulikuwa kuna sintofahamu. Mwingine anasema nilichokisema mahakamani sicho alichokiandika hakimu. Kwa mfumo huu unaongeza uwazi, kwani kila kilichosemwa ndicho kitakachoandikwa. Mfumo unaruhusu marekebisho, lakini marekebisho haya yakifanyika, nakala ya kwanza inabaki kama ilivyo. Kwa hiyo kama kutokea kuna ubishano, tunarudi kwenye sauti, hapa aliongea nini. Kwa hiyo inaongeza uwazi, lakini yaongeza uwajibikaji. Hakimu au jaji atakuwa amekaa anasikiliza, atakachoweza kukiandika ni kama ule mwenendo, labda shahidi anatetemeka, kwa sababu mfumo ule hauwezi ukaona shahidi anatetemeka au shahidi anasitasita, hivyo vitu vidogo, lakini vingine vyote vinachukuliwa katika mfumo. Lakini zaidi ya yote, mfumo huu unatuwezesha watu kupata nakala kwa Kiswahili. Kwa hiyo mtu akipokea nakala yake anaisoma na kuielewa, inampa wasaa wa kuangalia ni nini sijaridhika nacho niweze kukata rufaa. Sio mwanzo anachukua ya Kiingereza mpaka atafute mwanasheria ambadilishie, ni muda unakuwa umefika.
Kwa wadau wengine, kwa haraka haraka, kwa kifupi, ukiacha mahakama wa haki jinai,
Wadau wengine na yeye pia mfumo huu utawasaidia kwa sababu ni pia wao ni sehemu ya kupata nyaraka mbalimbali zinazotokana kwenye huu mfumo, lakini pia kujifunza kwamba hata kama wao wana kitu ambacho wanatamani kufanyika katika lugha ya Kiingereza au Kiswahili au kurekodi, unaweza kutumia premise zile ambazo zina mfumo huo na kuwasaidia kufanya hayo, kwa sababu unanakilika na moja kwa moja wanaweza wakapata kwa Kiswahili au Kiingereza.
sawa.
Hilo ni eneo moja ambalo lilikuwa kwenye mapendekezo ya tume.
La mahakama.
Lakini kuna maeneo ya watu kuteswa wakati wa mahojiano. Utakubaliana na mimi kwamba mahakama haihusiki katika kuchukua mahojiano ya watuhumiwa, Lakini malalamiko ya kwamba niliteswa, nililazimishwa yanaletwa mbele ya mahakama na hakimu au jaji ndio wa kwanza kufanya maamuzi. Kwa hiyo sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai kifungu 57 kifungu kidogo cha 7 kimempa mamlaka Mheshimiwa Jaji Mkuu kutengeneza kanuni za uchukuaji wa maelezo au mahojiano ya mtuhumiwa katika kituo cha polisi kwa njia ya video au sauti. Kufanya hilo na kuvuta taasisi kwenye teknolojia, Mheshimiwa Jaji Mkuu mwaka jana ametengeneza hizo kanuni na zimetoka. Ni kanuni zilizotangazwa katika tangazo la serikali namba 792 na mwaka 2023. Kanuni hizi zinatoa utaratibu wa uchukuaji wa maelezo au mahojiano kwa njia ya video au sauti. Kanuni hizi zikitumika kwa usahihi na wadau wenzetu upande wa polisi, zitaondoa malalamiko ya kuteswa, kwa sababu wakati anahojiwa, wakati anajibu maswali, anarekodiwa sauti na video. Kwa hiyo malalamiko kwamba hichi sicho nilichokisema yanakuwa yamekwisha. Hichi sicho nililazimishwa pale video inatuambia mazingira yalikuwa vipi. Hili ni jambo mojawapo ambalo Mheshimiwa Jaji Mkuu amelitekeleza na kanuni zimekwisha toka.
Kabisa.
Lakini kuna masuala pia ambayo moja kwa moja yanaanzia upande wa polisi. Kwa mfano, mahakama imelalamikiwa kupokea mashauri ambayo upelelezi haujakamilika. Kuna marekebisho yalifanyika ya sheria kifungu 131 kubwa ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Inaorodhesha makosa gani ambayo yanapaswa kupokelewa mahakamani wakati upelelezi umeshakamilika na yapi yale haswa makubwa ambayo yanaweza yakasubiria upelelezi ndipo yaletwe mahakamani. Kwa hiyo katika usimamizi maelekezo yametolewa kwamba kabla ya kupokea hati ya mashtaka na ikitokea imeshafika mahakamani, kabla ya kuendelea tunajiridhisha, je, kosa hili linaruhusiwa kuletwa mahakamani wakati upelelezi haujakamilika? Kama hapana, tutawataka watuelezee ni kwa nini wamelileta, watoe sababu, na mara nyingi makosa yale yatafutwa wakiambia nendeni kamilisheni matakwa ya kifungu 131 cha sheria ya mwenendo wa makosa. Kwa hiyo hiyo ni mkakati ambao unafanyika ili kuhakikisha kwamba yanayokuja yawe tayari yameiva kwa ajili ya usikilizwaji, na hilo ndio linalofanyika.
Bila shaka.
Lakini pia jana ulisikia wenzetu wa polisi, yale ambayo yanaruhusiwa kuja mahakamani upelelezi ukiwa hujakamilika, na wenyewe wamejiwekea mikakati kwamba ndani ya siku 90, japo wameshaleta ndani ya siku 90 upelelezi ukamilike. Lengo ni kushirikiana na kutoa haki kwa wakati
Na kurahisisha kuelekea kwenye Tanzania ya uchumi wa kati wa juu eh?
kabisa. Kumbuka watu wasipokaa muda mrefu mahakamani wanapata nguvu kazi za kwenda kuzalisha uchumi.
Yes. Uzalishaji.
Uchumi wa mmoja mmoja ndio uchumi wa taifa.
Yapo mengi kweli kweli ya kujifunza na kuyafurahia katika maboresho ya mahakama ya Tanzania. Na wewe Mtanzania, mfika kwenye viwanja vya Nyerere Square na usisite, maadhimisho haya yanaangalia dhana ya haki. Basi fika hapa kwenye banda hili la wadau wa haki jinai kuweza kupata elimu zaidi na taarifa zaidi mbalimbali. Na nimshukuru mwenyeji wangu Hawa Ali Mnguruta, yeye ni mkurugenzi msaidizi kurugenzi ya usimamizi wa mashauri mahakama ya Tanzania. Bila shaka umepata mawili matatu ya muhimu. Kwa hiyo fika hapa kwenye maadhimisho haya uweze kupata taarifa zaidi.
Tunawakaribisha.
Sisi tunaendelea kufuatilia wadau wengine nao wana yapi wanaojivunia katika maadhimisho haya ambayo kilele chake ni Februari mosi, siku ya sheria nchini. Twende. Kama ambavyo nimezungumza, leo hii tutajikita katika banda hili la wadau wa haki jinai, na kwa wewe mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikwambie unakosa kupata taarifa muhimu sana endapo ukiwa Dodoma na ukashindwa kufika kwenye maadhimisho haya ya wiki ya sheria nchini, kwa sababu kuelekea Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati wa juu mwaka 2025 yanafanyika mengi sana katika muhimili wa mahakama ukiwashirikisha wadau mbalimbali, na maadhimisho ya mwaka huu yamelenga sana umuhimu wa dhana ya haki. Miongoni mwa wadau muhimu wa haki jinai ni jeshi la polisi. Nalo linashiriki katika maadhimisho haya na wapo kwenye banda hili la wadau wa haki jinai. Mwenyeji wetu hapo kutupa picha na mrejesho chanya ni mrakibu msaidizi wa polisi Tanzania Joram Eni Samson, yeye anatoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Kwanza niwape hongera sana kwa kujitokeza kuja kushiriki, kamanda.
Asante.
Unayazungumzaje kwanza maadhimisho haya?
Kama ulivyosema, Kwanza tunashukuru kwa kuwepo haya maadhimisho. Sisi polisi kama wadau muhimu kwenye wiki hii ya sheria. Kwa hiyo na sisi tumepata nafasi ili tuje kuweza kutoa elimu kwa wananchi wanaotutembelea katika banda hili. Kutokana na mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, yapo mapendekezo ambayo yalitolewa pia kwa jeshi la polisi. Sisi kwa ngazi ya mkoa tumeshapata hayo mapendekezo na tumeshaanzia kufanya kazi. Na niseme mfano kuna kubaini na kuzuia uhalifu. Sisi tuna mikakati, tunayo miradi mbalimbali ya jeshi la polisi, ukiwepo mradi wa ulinzi jirani, lakini tunao mradi mwingine wa familia yangu haina mhalifu.
Kampeni hizo, miradi
Hizo ni kampeni na ni miradi ya polisi ambayo tunaitumia ili kuhakikisha tunaweza tukapunguza uhalifu ndani ya jamii kupitia kwa wakaguzi wa kata ambao pia ni mradi huo. Hivyo hawa polisi kata wetu ambao wapo kila kata hapa Tanzania, wapo kila kata, wanaisimamia hii miradi kule kwenye maeneo yao, kwenye kata pamoja na kwenye mitaa, kuwaambia wananchi, mfano kila familia lazima iukatae uhalifu, lazima kila mmoja afahamu mwanae anafanya nini, lakini amwambie madhara ya uhalifu. Tukianzia kule, kwa sababu mhalifu anatoka kwenye familia.
Ngazi ya familia.
Kwa hiyo tuna miradi hiyo iko mingi, hata tunayo miradi mingine hata mashuleni. Ukisikia usalama wetu kwanza, tunakwenda kule mashuleni kufundisha watoto namna ya kuishi kule, kama wanaona mtu ambaye ni mbaya aweze kutoa taarifa, kwa sababu kuna vitendo vingi ambavyo vinafanyika kule. Kwa hiyo ndo maana sasa sisi tumeshaanza kupitia hii miradi hiyo, sasa kupitia kwa polisi kata ambalo hilo alihitaji gharama yoyote, wameshakwenda na tunaendelea kuwasimamia na wanafanya. Kwa hiyo tumeshaingia kwenye hayo.
Imeleta matokeo gani kwa mfano kwa mkoa wa Dodoma mpaka sasa?
Matokeo ni makubwa, tunapata taarifa nyingi sana kuhusiana, watu watakwambia sehemu fulani kuna kijiwe cha wauza bangi, kuna sehemu fulani kuna mtu anafanya hivi. Kwa hiyo tunapata taarifa mbalimbali nyingi ambazo zinatusaidia kwamba sasa ni chachu ya kuweza kubaini maeneo yale yenye uhalifu, lakini pia kuzuia.
Kabisa.
Lakini pia kuna pendekezo au maelekezo ya ukamataji. Tunapokamata watuhumiwa, tumeelekezwa tufanye upelelezi ndipo tukamate, hasa kwa makosa yale makubwa. Tukamilishe upelelezi ndipo twende kwenye kukamata. Yapo makosa mengine ambayo ni madogo, lazima tutafanya upelelezi na tunaweza tukakamata, lakini vile vile tunajaribu, kwa sababu sisi ni wiki ya sheria ambayo tunapaswa sasa tunatoa elimu kwa wananchi. Tunawaambia kwamba umeitwa polisi na umelalamikiwa. Mtu unapolalamikiwa sio kwamba umetenda, hiyo ni dhana tu kwamba umelalamikiwa umefanya jambo fulani. Kwa hiyo ni vyema sasa ukiitwa polisi, nenda.
Nenda.
Nenda polisi, ukifika pale utahojiwa na utapewa dhamana yako.
Zimesalia siku mbili kabla ya kilele cha siku ya sheria nchini, Februari mosi 2024. Hatuwezi kutoka hapa kwa leo kwa kuwa tumewatembelea wadau wa haki jinai bila kutembelea banda la mirathi. Ieleweke kwamba kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania masuala ya mirathi ni miongoni mwa changamoto kubwa sana katika ngazi hii ya mahakama ya Tanzania. Kwa hiyo tutafika hapa tutaweza kuzungumza kuona tathmini ya kile ambacho kimefanyika kuanzia tarehe 24 na leo hii. Je, wameona nini? Wanajivunia nini katika banda hili la mirathi? Na watupe picha kamili kuelekea siku yenyewe ya sheria nchini. Twende.
Kwa majina naitwa Simon Obedi Swai, ni hakimu mkazi mwandamizi kituo cha utoaji haki jumuishi Temeke, Dar es Salaam. Tunawakaribisha sana katika banda letu. Tangia tumeanza tarehe 24 mpaka leo tumeshahudumia takriban wananchi 150 na kwa ajili ya kujifunza, na tunatoa elimu kwa upana wake katika eneo zima la mirathi na process yote, hatua zote kuanzia mwanzo baada ya kifo cha wapendwa wetu mpaka anapozikwa na taratibu za kukutana kama familia, kikao cha familia na kuja mahakamani kwa ajili sasa ya kuweza kuchakata zile haki zinazotokana na mirathi.
Kuna changamoto kubwa katika jamii ya kukosa uelewa hasa ya hatua sahihi za kufanya, wapi pa kwenda kufungua mirathi, kwa nini uende mahakama ya mwanzo, kwa nini uende mahakama ya wilaya au kwa nini uende mahakama kuu. Ni vizuri wananchi tunaendelea kuwaelimisha kwamba mahakama zetu zinafanya kazi kwa kuzingatia sheria, na katika eneo la mirathi basi mahakama za mwanzo zinakuwa na mamlaka katika mirathi ile inayofuata sheria za Kiislamu au kimila, lakini mahakama zingine zinafanya kazi katika mirathi ambayo haizingatii sheria za kimila wala mirathi. Kwa mfano mathalan, Wakristo wengi wanaangukia katika eneo hilo, na ndio maana mirathi yao inakuja kufunguliwa katika ngazi ya mahakama ya wilaya. Na tunapenda tu kuwakumbusha wananchi kuhusiana na swala zima la wosia. Na wosia ni utaratibu muhimu na mzuri na salama kwako na familia yako. Wakati unaandika wosia, basi unaiambia dunia kwamba mali zangu nitakapofariki zigawanywe kwa utaratibu ambao wewe mwenyewe umeuandaa, na itaepusha chuki, itaepusha uhasama katika jamii yako, kwa sababu mahakamani tunaona migongano mingi ya wanafamilia ikichagizwa na tamaa ya mali zilizoachwa na marehemu. Nawakaribisha wananchi wote wa Dodoma na viunga vyake kufika katika banda yote ya mahakama hapa kujifunza sheria na taratibu za mirathi ili kuondoa migongano katika jamii na kuimarisha umoja wetu kama taifa.
Asante sana. Ni Simon O. Swai, ni hakimu mkazi mwandamizi kituo jumuishi cha mahakama Temeke. Sisi hatuna la ziada kuongezea, ni wewe mwananchi kufika katika maadhimisho haya yanayofanyika kwenye viwanja vya Nyerere Square, makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na utajipatia taarifa mbalimbali, utajipatia elimu mbalimbali kuhusu masuala ya sheria, na hata ukitaka kujua masuala kuhusu mirathi kama ambavyo mheshimiwa ameweza kuzungumza, lakini pia kuwatembelea wadau wa haki jinai. Kama una changamoto, una mgogoro, basi huu ni uwanja pekee wewe kuweza kufika. Mimi ni Godfrey Kusolo, hadi wakati mwingine.
Mahakama Tanzania tunakwenda kidigitali. Sasa mambo ni fresh, ni fresh, ni fresh. Chap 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 chap. Ni kweli mahakama.